Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Mussa Kashele ambaye naitumika ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God Kisima cha Yakobo. Karibu sana kwa ajili ya neno la siku ambalo siku ya leo nakuletea linalotoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Neno linazungumzia ujumbe habari ya ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Neno hili tunapoliangalia na ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu ni neno ambalo lililetwa au lilitabiriwa kwamba nyakati za mwisho nitawamwagia Roho wangu. Tunapokuwa tukimwabudu Bwana, tunapokuwa tukilitia jina la Bwana, kinachotupasa sana ni kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ili tupate kushinda, tupate kuweza kila jambo linalotusonga katika maisha yetu, linalotulemea katika kuishi kwetu. Ni muhimu kabisa kwamba tujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Mitume walikaa kumtafuta Roho Mtakatifu, na walipokaa wakamtaka Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alishuka kwao. Tunapoangalia katika Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Biblia inasema ya kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Neno hili ni neno ambalo linakuletea mtumishi wa Mungu na msikilizaji wangu. Naomba kwamba kumbuka kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, na Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wetu. Hauwezi ukaishi ndani ya kanisa ukaishi bila kujazwa Roho Mtakatifu, kwani tunapoangalia habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, hata Yesu wakati amemwendea Yohana akamwambia unibatize, Yohana akambatiza. Lakini baada ya kumbatiza Yohana, wakati Yesu Kristo anatoka kwenye maji, alipokea nguvu ya Roho Mtakatifu, akamwona huwa ametua begani mwake, na akajazwa Roho Mtakatifu na akatoka akiwa na furaha na nguvu. Maana yake ni kwamba tunapojazwa Roho Mtakatifu tunakuwa na nguvu hata ile ya ziada ya kumshinda mwovu. Hatuwezi tukashinda pasipo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetushindia. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Watu wengi wanamwabudu Mungu, lakini Roho Mtakatifu wanamjua sana kwa kumweleza tu, isipokuwa kujazwa na kile kitendo cha kunena kwa lugha na kujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu na kufurika, hawanacho. Hiko ni kupotea. Ni muhimu kabisa kwamba Mungu alimwaga kipawa hiki, na kipawa hiki si kwa ajili ya kanisa moja tu, ni kwa ajili ya kila mmoja anayemwamini Bwana Yesu, anayemwamini Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anapaswa kujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu, ndipo atakapoweza Kuishi maisha ya matumaini mazuri, maana ana uhakika na kile kitu anachokifanya. Biblia inasema ya kwamba wote wakajazwa kipawa cha Roho Mtakatifu na wote wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Tukiangalia katika Matendo ya Mitume sura ile ya 4:31, pakatikiswa mahali pale walipokuwa wakimwomba Mungu hata wakawa jasiri. Ina maana ya kwamba upo ujasiri mkubwa kwa mtu anapokuwa amejazwa nguvu ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Upo ujasiri mkubwa mtu anapokuwa ameamini ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe. Unajua, unaweza ukaamini ya kwamba Roho Mtakatifu sawa, lakini hujui kwamba Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe. Ukimkataa Roho Mtakatifu, ndio maana Biblia inasema ya kwamba asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo sio wake. Ukimkataa Roho Mtakatifu, wewe si wa Mungu. Inamaanisha ya kwamba kila kanisa linatakiwa kujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kila mtumishi, kila mmoja, kila mshirika, hata wewe mshirika unayeniangalia, hata wewe mshirika au mtumishi wa Mungu unayeweza kwenda kanisani kila siku, ni lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu ambaye anayekuzuia mambo mabaya, hutaacha ulevi, hutaacha uchawi, hutaacha ugomvi, hutaacha masengenyo, hutaacha uzinzi, hutaacha dhambi za kila aina, kwa sababu umemkataa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni muhimu katika maisha yako. Lazima ujazwe kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakuweka katika kweli, katika kweli yote Roho Mtakatifu atakuwezesha, katika kweli yote Roho Mtakatifu atakufundisha, maana atakufundisha katika yote ambayo usiyoyafahamu na ambayo uliyoyasahau. Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna lolote lile utakaloliweza. Na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Mwaminifu sana Mungu wetu. Alitupa kitu chema. Si hicho tu, hata Roho Mtakatifu akatupatia kitu chema. Roho Mtakatifu ni kitu chema, na Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe. Ni lazima sasa kwamba tumwamini Yesu Kristo, tumwamini Roho Mtakatifu, tuamini uwezo wa Roho Mtakatifu, tuiamini nguvu ya Roho Mtakatifu itendayo kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni naweza kumshukuru Mungu katika ujumbe huu ambao nimekuletea. Hebu uamini, yaamini maneno haya, yaamini nguvu ya Roho Mtakatifu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, wewe si wa Mungu. Kwa nini usiwe wa Mungu, mtu wa Mungu? Lazima uwe mtu wa Mungu, uwe mtu wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, Mungu atakuwa kiongozi wako. Mungu akubariki sana. Na kwa namba ya simu, kama unataka mawasiliano na mimi, namba ya simu yangu ni 0746499073. 0746499073. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano, wasiliana na mimi kwa kupitia namba hiyo, na Mungu akubariki sana. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.